Awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru ndugu zangu wote wa Tanzania pamoja na serikali yetu. Nafikiri haikuwa rasmi kuwa hapa ili waandishi wengine wasilalamike juu ya kutokuwepo kwa taarifa hii, lakini ilikuwa ni ujio wangu juu ya President Engineer kuja kutoa shukrani zangu za dhati, lakini pia kumkabidhi mkanda ambao nimefanikiwa kuchukua tarehe 27 Januari pale Zanzibar, WBO Africa, ambayo kwangu mimi kama mpiganaji ina maana kubwa sana katika career yangu ya boxing, lakini na yeye kama mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kuelekea katika hili jambo, na haukuwa mchango wenye kutegemea hili ambalo limekuwepo hapa leo, lakini ilikuwa ni mapenzi yangu na ubinadamu na kuona amefanya kitu cha kiungwana ambacho sio kila mtu angeweza kufanya. Kwa hivyo nimekuja kutoa shukrani zangu za dhati kwake, lakini pia kumuonyesha kwamba alichokifanya hakuwa amekipoteza, bali ni katika kutengeneza heshima na kulinda nguvu ya ushawishi wa maboksa kama sisi, lakini pia kuisimamia boxing ya Tanzania katika namna tofauti. Nashukuru sana waandishi wa habari, nafikiri hili litafika kwa watu sahihi, lakini pia nimezungumza na yeye mengi, mojawapo ikiwemo ni kwamba klabu ya Young Africa ina support pia vitu vya boxing. Kwa hivyo watu wasichukulie personal sana kama Mwakinyo labda hivi, ni kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa na jitihada amefanya na anastahili kupongezwa na anahitaji msaada kusogezwa, milango iko wazi na anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni faraja kuwa nimefanikisha kufanya ambacho alisapoti na nimekuja kuonyesha kuwa kimefanikiwa kile ambacho alisapoti. Asante.
Bondia wetu kutoka Tanzania ambaye leo out of nowhere nafikiri imekuwa kama surprise pia kwangu, lakini pia kwa idara ya habari kupitia kwa Ally Kamwe ndo ameweza kuorganize kitu. Personally nilimsupport Mwakinyo. Sidhani hata kama kuna mtu yeyote alikuwa anajua hichi kitu. Nilikifanya kwa mapenzi yangu na mapenzi ya boxing, lakini pia mapenzi ya taifa. Kilichokuwa kinapeperushwa pale, ukiachilia mbali jina la Mwakinyo, lakini taifa la Tanzania. Na boxing hii ilikuwa ni inaenda kutupa heshima kuwa na mkanda wa kwanza ambao leo tunakabidhiwa hapa, mkanda huu wa ubingwa wa Afrika, ulikuwa unaenda kutetewa. Kwa hiyo nilimsupport personally kwa mapenzi yangu bila ya kitu chochote, lakini bana muungwana ameona hapana, mafanikio haya tuliyopata lazima nirudi kuja na mimi kuonyesha appreciation. Mimi nakushukuru bwana, kushukuru sana, lakini kupongeze kwa kazi kubwa uliyofanya.
Asante sana President. Asante sana.
Tulikaa macho wa Tanzania mpaka saa 8 kwa ajili ya kutazama ile pambano, na tulikuombea kila mtu kwa nafasi yake. Wako watu kwenye level za familia, marafiki, watu binafsi, taasisi zikasema tuweke maombi yetu kuhakikisha kwamba ubingwa huu tunaupata. Kwa hiyo nikupongeze sana, mfanya kazi kubwa, na support yetu sisi kama Young Africans iko siku zote.
Asante sana.
Young Africans ni taasisi ambayo imekuwa ikisaidia mambo mengi ya kijamii, ukiachilia mbali football ambayo tunaiendesha, lakini kuna mambo mengi ambayo tunayafanya nje ya football, na hii imekuwa pia ni falsafa yetu katika uongozi wangu.
Ndio.
Tunaenda kwenye mambo ya kijamii, saidia watoto yatima, saidia charity, lakini pia tunakwenda kwenye level za serikali pia kusaidia kwenye baadhi ya program za kiserikali ambazo zinaleta mafanikio kwa Watanzania, lakini pia tunakwenda pia kwenye maeneo ya michezo. Hivi karibuni kama uliona pia tulisupport mchango kwa ajili ya national team zetu ambazo zinakwenda kwenye kushiriki mashindano ya kimataifa ikiwemo AFCON. Young Africans ilichangia shilingi milioni 10 katika harambee ambayo iliendeshwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu pale, na akiwa mchangiaji wa kwanza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, na sisi tukachangia pale. Lakini msaada ambao pia tumeutoa kusupport boxing yako tumefanya pia kwenye timu za basketball kama unakumbuka, hivi karibuni timu ya Dar City ambayo ilikuwa inashiriki mashindano hapa Dar es Salaam, mashindano ya basketball tuliweza pia kusupport. Kwa hiyo milango iko wazi kwa mtu yeyote, kama ulivyosema, sisi sio wabaguzi wa kusema kwamba tunamwangalia fulani, sio binafsi, hapana.
Sahihi. Sio wa binafsi bwana. Sio wa Mwakinyo tu peke yake.
Hapana. Lakini Mwakinyo amefanya kitu kikubwa, lazima pia tukupongeze. Umefanya kitu kikubwa sana.
Na nitoe wito kwa watu wote tushirikiane katika kukuza boxing. Kuna mwangaza, kama Mtanzania mwenzetu ameweza kushinda Afrika, nafasi ipo pia ya sisi kwenda mbali zaidi na kushinda hata huo mkanda wa dunia.
Inshallah.
Mimi nikuhakikishie sisi tutakusupport kwenye hiyo nafasi ya tupate ile title ya juu ile ya World Champion ile.
Inshallah.
Sasa hivi tuko kwenye African Champion, tuko hapa.
African Champion. Yeah.
Twende sasa ili neno litoke hapa.
Ilitoke, yeah.
Ije World Champion.
World Champion. Inshallah.
Na naamini unaweza.
Inshallah.
Yeah, naamini unaweza. Kwa mimi niwashukuru ndugu wanahabari, lakini kupongeze Hassan na nikutakie kila la heri katika mapambano yako yanayofuata.